Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Na mpenzi mtazamaji wa Haji Online TV pamoja na Nas Media TV, tumeungana pamoja kwa moja kuja kuhudhuria katika mashindano haya ya Qur'ani. Yalikuwa sana na promo kubwa sana katika mitandao ya kijamii na ZBC ndio waratibu katika mashindano haya ya Qur'ani, na tumeona mshindi wa kwanza hapa, tumebahatika naye kuonana naye na ameshinda zile pesa zake milioni 30 ambazo amejishindia. So basi hata kama mimi nikizipata hizo alhamdulillah, nashukuru sana. Shukrani. Habari yako? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Kwa jina naitwa Mahmud Qasim Nasor, ni mshiriki ambaye kwamba nimewakilisha Zanzibar, lakini vile vile namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na kwa rehema zake kunijalia kuwa mshindi wa kwanza. Naam, kwani sina uwezo wowote mimi wa kupata nafasi isipokuwa kwa taufiki yake na kwa rehema zake.
Na mashindano yalikuwa ya aina yake na ulikuwa kuna uvutano mkubwa sana ukiangalia lafu ya usomaji wa Qur'ani, kila mmoja na mzidi mwenzake. Ili kuchukua laji na ukapata mshindi wa kwanza na hamasa yako kwa ujumla.
Kwanza mimi kubwa nilikuwa namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nafahamu yeye ndiye ambaye ametujalia kukihifadhi hichi kitabu, basi naye vile vile ndiye ambaye atatujalia kuweza kusoma vizuri na kuweza kuzidiana, kwa sababu kila mmoja anamzidi mwenzake. Na nashukuru Allah, sote tumesoma vizuri na sote tumejitahidi, lakini ndo qaddara Allahu ma shaa, maanake Allah anamchagua yule anayemtaka na yeye mwenyewe ndo anapanga kila kitu. Naam.
Siku zote katika jambo hili tunakuwa tunapongeza mwalimu ambaye amekuhifadhisha katika Qur'ani. Ni mwalimu gani ambaye amekusimamia katika hili tahfidhul Qur'an?
Mwalimu alionihifadhisha mimi ni Maalim Khamis Said Omar wa Magogoni, katika madrasa Nurul Huda.
Okay.
Naam.
Hii ni mara kwanza kushiriki katika mashindano ya Qur'ani ama ni mwendelezo wa kushiriki katika mashindano ya Qur'ani?
Ni mwendelezo wa kushiriki katika mashindano ya Qur'an.
Neno lako kwa Wazanzibari ambao wanakufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, especially for Nas Media TV pamoja na Haji Online TV, unawaambia nini?
Ninalowaambia mimi kwanza washikamane na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hichi ndio mwongozo wetu katika haya maisha ya dunia na kesho akhira. Lakini vile vile yule ambaye atashikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni miongoni mwa watu waliochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatuh. Lakini vile vile tujitahidi kuweza kuenda madrasa, kuweza kuhifadhi na kuisoma Qur'ani, kwa sababu kila mmoja wetu ni wajibu wake kuweza kujifundisha na kuisoma Qur'ani.
Neno la kumwambia mkurugenzi wa ZBC Ramadhan Bukini, unamwambia nini katika kuleta katika kongamano la Qur'ani?
Mimi sina la kusema isipokuwa kwanza namshukuru sana kwa kuweza kuanzisha mashindano haya, lakini vile vile na kuweza kutuchagua sisi kuweza kushiriki pale katika mashindano haya, kwani wengi tupo ambao tumehifadhi, lakini tumechaguliwa sisi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amlipe kila la kheri na ampe umri mrefu katika maisha yake hapa duniani.
Asante. Neno la mwisho la shukrani la kumalizia.
Kwa kumalizia niseme tu alhamdulillah kwa kuweza kushiriki katika mashindano haya na kuweza kupata nafasi hii, lakini vile vile kuwashukuru wale wote ambao kwamba wameshirikiana nasi kuanzia mwanzo wa mashindani mpaka mwisho wa mashindani. Allah awalipe kila la kheri na awalipe ujira uliokuwa mwema na ujira uliokuwa mwingi kutokana na kuacha mambo yao na kuweza kuwasili katika mashindani haya.
Asante, mimi nikushukuru sana, shukrani.
Asante.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.